Taifa la Mungu, karibu katika mwendelezo wa kliniki ya gari lako. Kwa majina naitwa Edgar Rwiza. Leo napenda kushare na wewe makala yanayohusu namna ya kukagua gari lako asubuhi au vitu vya kukagua kwenye gari lako asubuhi kabla haujaliwasha. Kumbuka, gari lako linafanya kazi mithili ya mwili wako. Hivyo endapo usipokagua gari lako asubuhi itakuletea changamoto kwa baadhi ya vitu njiani, kama gari lako asubuhi kuna vitu ambavyo haukuvikagua vizuri. Tunaanza na gari la automatic. Makala yatakayofuata tutakwenda kwenye magari ya. Kitu cha kwanza unatakiwa ukague ujazo wa engine oil yako. Wakati mtengenezaji wa gari lako alipokuwa anaunda gari alilimiti ujazo unaotakiwa kwenye injini yako. Ukikagua injini yako kwa kutumia kifaa cha dipstick, kwenye dipstick kuna alama ya low na high. Oili yako inatakiwa ikae kwenye ujazo wa high. Kila mara unapokuwa unakagua gari lako asubuhi, endapo oili ikiwa imepungua kwenye kipimo cha ujazo wa high kama unavyoona juu ya skrini ya video yako, hakikisha unajaza oili ili injini yako iweze kusurvive muda mrefu. Kitu cha pili, unatakiwa ukague ujazo wa coolant kwenye rejeta au unakagua maji ya rejeta, maana magari mengi muda huu ya mtaani wengi wanatumia maji, lakini kwa yale magari mapya mapya magari yanatumia coolant. Hivyo asubuhi kabla hujawasha gari lako unatakiwa ukague ujazo ili injini yako isije ikapata itilafu ya kuchemsha. Na endapo kama maji yamepungua kwenye rejeta, hakikisha unajaza maji mpaka level ya juu ili injini yako iweze kusurvive vizuri. Kitu cha tatu, unatakiwa ukague ujazo wa mafuta ya breki kwenye master cylinder yako. Kama unavyoona mistari miwili kwenye master cylinder yako juu ya video yako, unaona kuna mshale unaoonyesha minimum na mshale unaoonyesha maximum. Unashauriwa mafuta ya breki yakae kwenye ujazo wa maximum. Endapo mafuta yakikaa kwenye level ya minimum, inaweza ikatokea bahati mbaya gari likakaa upande, wewe ukiwa safarini au kwenye bonde, taa ya breki ikawaka. Hivyo unashauriwa kutumia gari lako likiwa kwenye level ya maximum. Hivyo hakikisha kila asubuhi unakagua mafuta yako yawe level ya maximum. Kitu cha nne, unatakiwa ukague ujazo wa hydraulic kwenye gearbox yako. Kumekuwa na changamoto kwa watu wengi wenye magari ya automatic, kwa sababu mtu ukishamwambia gari lako ni automatic, kuna baadhi ya vitu huwa havikagui mara kwa mara na kupelekea gearbox kuharibika kwa haraka. Hivyo hakikisha kabla hujawasha gari lako asubuhi, hakikisha unakagua ujazo wa hydraulic kwenye gearbox yako. Unavyokagua engine oil ndivyo unavyokagua mafuta ya gearbox. Endapo kama ujazo wa hydraulic uko level ya low kama unavyoona kwenye video yako juu hapo, hakikisha unajaza hydraulic inarudi kwenye level ya high ili gearbox yako iweze kusurvive muda mrefu barabarani.